Tusomee Zaburi 37:37.
Read for us Psalms 37:37.
Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani.
Mark the perfect man and behold the upright, for the end of that man is peace.
Anasema umtazame sana, umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame sana mtu mnyofu.
He says, mark very well the perfect man. You look at him very well, upright man.
Amekwaza ndugu, ananyenyekea, ndugu nisamehe.
He has offended a brother. He's humbling, okay, forgive me.
Analaumika mahali, anasema ndugu nisameheni, kweli hapo nilijikwaa.
He's blamed somewhere. He says, forgive me, I've stumbled here.
Oh, mtu mnyofu huyu mtazameni sana, maana mwisho wa mtu huyu ni amani.
Okay, this one, because the end of him is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekwaza, anajua neno nisameheni.
He has offended, he knows, apologize.
Hakutia amani, anajua neno nisameheni.
He never put peace, he apologizes.
Lakini anasema mtu kama mimi niseme nisameheni, nitaonekana mjinga.
But he says, one like me, to say, forgive me, no, I'll sound a fool.
Oh.
Okay?
Hata Paulo alisema mnisamehe, maana imeandikwa usimnene mkuu wa watu mabaya mbele za watu wake.
Paul himself said, you forgive me. Because it's written, you should not speak ill of people's master.
Wewe umemzidi Paulo.
You are more than Paul now.
Alinena yasiyofaa kwa mkuu wa watu, ukuta uliopatwa chokaa.
He spoke ill to people's master, a wall painted with chalk.
Akaona ametwangwa kofi kwa.
He was slapped then.
Akasema poleni, sikujua huyu ni mkuu wa watu.
He said, okay, I'm sorry. I never knew this is your master. It's written,
Imeandikwa usimnene mabaya mkuu wa watu mbele za watu wake.
don't speak ill of people's master in their midst.
Amenyenyekea tayari, ametubu tayari, maana ndani ana hofu ya Mungu.
He has humbled himself and repented that way because he has the fear of God in him.
Haya ndugu dada, wewe usiwe na toba.
Okay, a brother without repentance.
Umekosea dada mwenzako, asema ninyi mna pepo.
You've wronged your colleague sister, you say now, okay, you have a demon with you.
Kaneno kadogo mmekwazika.
Very minor thing you're offended.
Kaneno kadogo mmekwazika.
Very minor thing you're offended.
Wewe si mtu mkamilifu.
You are not a perfect person.
Mwisho wako si amani.
Your end is not of peace.
Lakini anasema mtazame sana mtu mkamilifu, umwangalie sana mtu kama huyo.
But he says, look upon him well, a perfect person, and behold an upright person.
Ajuaye neno nisamee,
Who know the word forgive me?
ajuaye neno mniwie radhi, ajuaye neno kwa sababu wengine bora,
Who know the word who know the word esteeming other people better?
ana kichache anajua angalau jirani shika.
He has little but sharing to the neighbors.
Mtu mkamilifu huyu umwangalie sana huyu, mwisho wake ni amani.
Such a perfect person, you look at him very well, his end is peace.
Mwisho wake ni amani.